Jamani, kwa pamoja, kwa pamoja, Mama Samia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefurahi sana. Yaani ujio wako tumeusubiri toka juzi tulipopata taarifa, tukasema Mungu anakuja baba wa mkoa. Napenda jambo la kwanza, salamu za kwanza naomba utufikishie kwa dada yetu ambaye ni mbunge na ni spika wa bunge, Tulia Ackson. Tulipiga kelele kidogo, alikuja asubuhi kutusikiliza. Tunaomba utufikishie salamu kwamba wana Soweto wanasema asante. Sasa tusiwe na mengi ya kuongea, mkuu wa mkoa. Tuna kero moja tu ambayo tunaomba utusaidie. Ndani ya soko la Soweto tuna changamoto ya uongozi. Tunapozungumza hili tumelifikisha kwa mkurugenzi. Tumelalamika sana tukiomba uongozi. Tulipewa uongozi wa muda baada ya kuvunjwa uliokuwepo, tulipewa uongozi wa miezi mitatu. Sasa ni mwaka wa tatu. Sasa humu ndani tunafika mahala tukitoa kero zetu hivi tunapoongea, baadaye unaambiwa kwamba unapewa na kesi. Wapo waliopewa kesi wamefungwa miezi 12 hapa. Ni uongozi uliopo ndani ya soko. Yupo bwana mmoja amepewa, aliuliza tu kuhusu mapato na matumizi sijui kwenye mkao pale, akapewa kesi ya kutaka kuchoma soko. Kwa hiyo sasa tunakuomba mkuu wa mkoa kama baba, sisi hatuna maneno, tumemuomba kama mbunge, kama mama, amekuja kutusikiliza juzi, ameondoka. Sasa bahati nzuri, kumbe bahati unakuja na baba. Tukuombe kwenye hilo. Hatuna mengi, tunaomba tu, tunaomba utupe uongozi hata kama utakuwa ni wa muda mpaka pale tunapokwenda kwenye ujenzi. Hata kama utasimamiwa na halmashauri watusimamie, mkurugenzi tunamwamini atusimamie, lakini uongozi uliopo ni shida kwenye kutugawa ndani ya soko.
Naomba nilibebe mwenyewe na majibu mtayapata mazuri kweli kweli. Soweto oye! Sasa vumilieni, nalifanyia kazi mimi mwenyewe. Nimesema Soweto oye! Unajua mimi ni kiongozi, nina vyombo eh? Lazima nije nifanye upekuzi wa kina, nijiridhishe kwa nini ndugu yangu analalamikiwa kiasi hicho, tatizo ni nini? Baada ya hapo sasa nakuja na option ya pili, maana nikishafuatilia nikimaliza nakuja nafanya nini? Namnyofoe bwana, nampeleka sehemu nyingine. Au una duka humu ndani? Una vibanda, si ndivyo? Basi ndio hii nalifanyia mwenyewe kazi. Sawa jamani eh? Niaminini basi. Sawa eh? Kwa hiyo Soweto oye, tutalifanyia kazi na majibu yake mtayaona. Sawa jamani eh? Wala hamna shida, ila tu muwe watulivu. Muwe watulivu, endeleeni kufanya biashara. Na wewe ishi vizuri na watu kwa kipindi hichi ambacho mimi nafuatilia. Hawezi eh? Soweto oye! Soweto safi. Sasa nimelichukua ninalo mwenyewe. Mkwama. Mkwama si yupo hapo? Tunalichukua wenyewe. Sawa eh? Subirini tu, nitakuja mwenyewe hapa. Sawa? Hatuchelewi, nitakuja mimi mwenyewe hapa. Na wewe kwa kipindi hichi ambacho nisikilizeni. Nisikilizeni basi. Ninajua kwamba mnamlalamikia huyu bwana. Mimi hapa nakuja mara ya pili. Mara kwanza sisi tulikuja siku ile kule kwenye mboga mboga. Leo tumekuja kwenye matunda. Mimi nimeelewa. Sawa. Kwa hiyo tulieni tu, tunalifanyia kazi. Sawa jamani eh? Soweto oye. Soweto safi.
Amependeza.